Uendako tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Umbali huu ambao amenifikisha. Ninawashukuru pia wachungaji wangu, Pastor Kombe, Pastor Gideon na marafiki akina Samuel na Eric na wazazi wangu pia na wazazi wa Margaret. Ninakushukuru kwa kunivumilia mpaka mahali tumefikia. Tunaomba Mungu tutakapoenda kuunganishwa, Mungu atujalie na hiyo safari. Barikiwe. Margaret, mimi ninakupenda tu sana.
Naitwa Joseph Mazera. Namshukuru Mungu kwa umbali ambao tumefika. Nimesimama nyuma ya Patrick na Margaret kama best man. Kwa hiyo nashukuru wamevumilia na watakia kila laheri katika maisha yao ya ndoa, na Mungu azidi kuwatendea mema.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
Mungu chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli, Mungu
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Dhambi zetu kabeba.
Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi.
Hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Aha, una ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Hakika uwe ni mwema.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Nina mwiba hapo.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya umbali huu ambao umenileta. Nashukuru pia familia ambayo imekuwa ya msaada kunisaidia kufanikisha siku hii ya leo. Nashukuru pia wachungaji pia waliosimama ni kwa ajili ya kufanikisha siku yangu ya leo. Naomba Mungu azidi kuanza na mimi siku ya leo, na niendapo kufika mwisho wa siku ya leo nitarudisha sifa kwa Mungu maana yeye ndiye anaweza. Patrick, nakupenda sana na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Niko tayari kuishi na wewe kwa maisha yangu yote. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Lois Joseph Mazera, nimeokoka. Zaidi ya yote ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametuwezesha Hata kufanikisha shughuli hii ya harusi ya mtoto Agie Margaret. Tumeshukuru kwa ajili ya wazazi walipojulishwa jambo hili, walimuunga mkono. Pia mimi kama msimamizi aliponijulisha, nilimuunga mkono, nilimsaidia mahali popote alipokuwa amekwama, niliona kuwa nimemsaidia na hiyo hali inafaulu vizuri. Maggie, unakoenda Mungu akusaidie, akutie nguvu, ukaitunze jamii ile mpya ambayo Mungu atakuwajalia. Umtunze mumeo, umpende, uwapende wazazi utakao wakuta mahali kule. Nasema Mungu awajalie, awabariki, awaneemeshe. Mungu amani awabariki.
Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Ay, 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 yeah. Tumekuja kukuchukua wewe. Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Mtoto wetu twendewe. Tumekuja kukuchukua wewe. Oh, bibi harusi. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe. Oh, bibi harusi. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende kwetu mama. Tumekuja kukuchukua. Wazazi wako tumeelewana. Tumekuja kukuchukua. Wameturuhusu tuondoke nawe. Tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi twende. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe. Ai. Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndio maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu alizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi wewe. Tunamshukuru Jehova, maombi yetu ameyasikia.
Songeni nyuma mbegu mtapita pekee mchukulie mbali.
Nipate nini?
Chukulia kando.
Haya, leo ni siku yao jamani. Yesu amefanya mema jamani. Kila mmoja jamani afurahia. Anamtukuza Bwana na Bwana kwa mema.
Rudini nyuma haraka haraka.
Rudi nyuma jisaa wewe. Toka sura mwenga.
Uko wapi Queen Dali hapo?
Rudi nyuma jisaa wewe. Toka sura mwenga.
Uko wapi Queen Dali hapo?
Wala selfie.
Haya, haya.
Mkono usianwe sana.
Haya, haya. Sasa ndio tunaendelea sasa.
Unachukua kama uko karibu, achukua nini?
Bibi harusi anapoingia, sote tukapata kusimama. Kama umekuja hapa kwa harusi, unashuka huko na kutuliza. Tunasimama sote kwa heshima ya kumheshimu bibi harusi. Tuendelee.
Wapi vigelegele?
Harusi tunayo, hakuna? Vigelegele jamani! Tafadhali tupishe njia pale ili akapate kutulia mahali pale. Tafadhali tupishe njia. Tupishe njia hapo, tumwekee mahali pazuri hapo. Asante sana, asante sana, asante sana. Tunapokuwa bibi harusi ameingia, na basi kwa sababu hiyo tunataka tukapate kufanya maombi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Bwana ametenda mambo ya ajabu. Tafadhali tunataka ati mahali popote.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Ni kwa maana Bwana umetenda makuu ya ajabu. Hii ni siku ambayo tuliombea, ni siku ambayo tuliitamani, ni siku ambayo Bwana imewadia, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Bwana, tunaalika nguvu zako mahali hapa. Namkabidhi minista mwako mikononi, nakabidhi wote hata maharusi mwako mikononi. Bwana, kila kongamano hili twalikabidhi mwako mikononi. Wacha Bwana ukatutakase na kutukubali kuwa katika kongamano hili. Napinga kila nguvu zote za ufalme wa giza, kila roho za kutumwa na kujituma, kila nguvu zote za waganga na wachawi, mafrimaso, madevil worshippers, maagent, tunawatiisha chini ya
Tunaweza kaa, tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo basi, nataka nikapeane nafasi mtumishi wa Mungu Reverend ambaye Atachukua hii nafasi ya kuwaunganisha hawa ndugu zetu ambao siku ya leo tuko hapa kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo hatuna? Hapana, huku kumenyamaza sana. Harusi tunayo hatuna? Vigelegele. Yale vigelegele. Yale vigelegele. Ha? Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Vigelegele. Mchungaji, nataka nikaribishe Reverend ambaye achukue hii nafasi. Yeye ndiye ambaye atatuongoza. Itakuwa tengenezeni hizi maiki, tupeane mtumishi wa Mungu, tengenezeni hizi maiki ili nikapate kuipa hii nafasi kwa mtumishi wa Bwana. Na wakati hapo muinua Reverend ili atuelekeze mahali tutaenda. Na tena tunapiga makofi sana na vigelegele kwa sababu hawa watu wafunganishwe, mambo mengine baadaye. Ndio hivyo ama vipi Patrick?
Utatusalimia, tuambie mahali unakuwa, alafu unakaa. Ukiongeza neno la mwisho tutakukalisha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nelson Makenya, nimeokoka Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nafanya afya ile kazi kule Makueni County. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni Pastor Frederick Kijulu, ninakaa Taru, kanisa ni hapa Dokata, tuko chini ya Pentecost Ministry Taru.
Huyu ndiye host, atajieleza vizuri. Sawa. Host. Host.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sinipungie tu mkono ukiwa popote pale ulipo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Anaitwa Mchungaji Gideon Mwaisaka na hapa nilipo nipo nyumbani. Ndimi ndiye mchungaji wa mwarusi pale, dada yetu Margaret. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ambayo imekuwa tukiitazamia na tukiombea kwa muda mrefu. Na kwa sababu ya kuiona hii siku, mimi sina mengi, nataka tu kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo na kuwaombea ndoa ya amani. Asante.
Bado wewe. Bado wewe, bado wewe. Oh, bado kangala kakwekwe. Oh, bado uwe wa kofia.
Harusi hii imeidhinishwa na serikali. Tumepewa cheti, permit. Niko na permit ya kufunganisha siku hii kutoka huko Voi. Niko na barua ya wazazi ile waliruhusu hii ndoa iendelee. Lakini je, ningependa uliza, ni nani mzazi atakayepeana msichana huyu? Yupo? Ni wewe. Haya, hebu tusikie. Kama umekataa, kama umesema unapeana, kama utampeana, sema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuambie majina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Nyondo Masoko Magaware, ni mzaliwa wa Dokata. Mimi ni baba ya Margaret Zalambi Nyondo, na mimi niko tayari kutoa huyu mtoto kwa roho moja, kwa roho safi, na kazi iendelee.
Piga Yesu makofi mazuri.
Shangilieni, shangilieni, shangilieni.
Shangilia vizuri.
Hebu songea hapo kidogo na hao warudi nyuma. Hebu songea hapo. Rudini nyuma, mwachilie. Si umempeana, rudini nyuma. Songa hapa. Haya. Kijana, haya songa hapo. Kijana, umeenda kwao na kwao kuna wasichana wengi sana. Kwao mzee unaweza Nyundo.
Nyondo.
Nyondo. Kwa huyu Nyondo kuna wasichana wengi sana. Kwa hivyo tunataka uachiliwe tu na wazazi. Uende uangalie kama yule umemposa ni huyu. Ukisema ni huyu, utujibu utuambie kweli ni huyu. Utafanya kumwangalia kupatia nafasi. Wewe rudi. Nataka nafasi. Mwachilie tu. Naomba msongee, naomba msongee. Haya, yeye peke yake. Fungua, ufungue, pengine umemdanganya na mavazi. Fungua tu.
Nyuma kidogo.
Tazama, utambue. Ni huyo kweli?
Yeye umepewa sasa, utamshika mkono wa kulia wako na mtaenda polepole, mtaonyesha mahali mtakavyo. Wasaidizi wenu watamsaidia mkae chini ili tuendelee. Unawapeleka wapi hao? Ama niwafunganishe hapa na niende kwangu? Kwanza haya, peleka mkae. Wasaidizi wako wapi?
We, hapo.
Haya, wawekee ngoma ya waende wakae.
Leta vitu hapo.
Naomba sasa ufanye haraka. Naomba sasa uende haraka. Hawa watu wasonga mbele haraka, wasonge haraka. Hizo kamera ni nyingi sana. Nataka njia pale haraka.
Naam.
Wampokea mwanamke huyu, umemshika mkono wako wa kulia, wa kulia hiyo awe mke wako wa kuvaa kama ilivyo sheria ya Mungu na serikali.
Ndio. Ndio, nimempokea.
Ali, lady, utampenda na kumtunza
Ndio, nitampenda na kumtunza.
kwa mgonjwa, kwa afya. Tasoma yote hivi. Okay. Amesema atampenda na kumtunza kwa ugonjwa na kwa afya, kwa utajiri na kwa maskini, kwa mema na kwa mabaya. Utawaacha wanawake wengine wote na kushikana na kukaa pamoja na Margaret peke yake siku zote za maisha yako.
Ndio, nitafanya hivyo.
Margaret, utampokea mwanaume huyu, umemshika mkono wako kuwa mume wako wa pekee kama ilivyo serikali, sheria ya serikali na ya Mungu.
Ndio.
Sema sauti.
Ndio.
Je, utampenda na kumtunza
Ndio.
na kumtii akiwa mgonjwa, kwa afya, kwa utajiri na kwa maskini, kwa mema na kwa mabaya, na kuacha vijana wengine wote na kushikana na huyu Leli peke yake siku zote za maisha yako?
Ndio.
Nitafanya hivyo, ndio nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Sema sana.
Ndio, nitafanya hivyo.
Basi kwa ajili ya maneno yenu mbele ya Mungu na mkutano huu, ya kwamba nyakati zote kwa umbali wote mtaishi pamoja kama ipasavyo, mnaonyesha kwa kushikana mikono kwa mume na mke, makubaliano kushuhudia hivyo. Makubali kushuhudia hivyo
Ndio, nakubali.
nyote.
Ndio, tumekubali.
Ndio,
Basi mshangilie, maana wamekubali kukaa wao, wamekubali kukua kitu kimoja. Basi haya, wamedhihirisha na pete. Sasa nasema hivi, pete hii imeonyesha huyu ambaye umemshika ili awe mke wako kwa sheria ya Mungu na sheria ya serikali, awe mfano kwa upendo wako kwake na kwa ahadi za kutenda kama vile ilivyo, ili hivyo Nia yako ya kweli. Je, hadi ni kweli?
Ndiyo,
Wakubali kuiwekea pete hii ambaye atakuwa mke wako
ndiyo nitaipokea.
kulingana na sheria ya Mungu na ya serikali, ya kwamba iwe mfano wa upendo wako kwa ahadi yake na kwa kutenda yale yaliyofanya. Kidole cha nne nitakupatia hizi pete, nitakupa pete hizi, kila mtu apate ile yake, kila mtu apate ile yake. Alafu ukikata usiweke, semeni mbele yangu. Pete hii ni onyesho letu
Pete hii ni onyesho letu na ukumbusho kwetu kupendana na umoja wetu.
na ukumbusho kwetu kupendana na umoja wetu. Itatukumbusha hali ya umoja wetu,
Itakukumbusha hali ya umoja wetu,
na yale sheria itatufunganisha
na hili sheria itatufunganisha
mpaka kifo kitatutenganisha,
mpaka kifo kitatutenganisha,
mpaka kifo kitatutenganisha.
mpaka kifo kitatutenganisha.
Kwa ajili ya huyu ndugu Patrick na Margaret, kuonyesha dhihirisho kupeana kwao mbele ya kujipeana kwao mbele ya Mungu na mkutano huu, na kuonyesha hao upendo wa kushikana mikono yao kwa kutoa na kupokea pete hii, wanaunganisha pamoja. Naomba kila mtu wasaidie, kila mtu apalishe yule mwingine pete yake. Tunaona sasa wakipeana pete. Haya, valisha yao. Shikaneni mikono yenu. Shikaneni mikono. Shikaneni. Shikaneni. Tuombe kwa ajili ya hawa. Baba Mungu mwenye enzi, tunasema ni asante kwa ajili ya ushuhuda huu ulio mbele yetu. Hao maharusi wameshuhudia.
Bwana, tumewaunganisha kwako katika adhuhuri ya leo. Tembea pamoja nao, nyota yao kaiangaze katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikawanishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumewakabidhi mbele zako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu yeyote asiwatenganishe. Amen.
Haya, sasa tutafanya hivi. Hao watakaa wasaini barua yao, alafu baadaye tutawatangaza kama bibi na bwana.
Bado naitisha kutoka kwa ndani, bado naitisha ndaro popote pale ulipo, popote pale unasikia sauti yangu ndaro. Kuna meza.
Ili tunapoenda kuomba Bwana akapate kuibariki. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya majira haya ambapo Bwana uishie milele na milele umeweza kuwa nasi tangu vipindi vile vingine vilivyokuwa mbele zetu hadi Baba kutufikisha majira haya. Baba, twasema ni asante. Yamefika majira tena Baba wa mbinguni ambapo Bwana tunaenda kutumikia kutoka katika mali zetu Bwana. Tuomba Baba wa mbinguni kila chochote kile Bwana tulako Bwana amekusudia kwenda kutoa ni kwa ajili Baba ya kutumikia mfalme. Tuomba ukapate kitakasa na kukibariki, na mfuko ule Baba wa mbinguni unaenda kutolea Baba ukaubariki zaidi, ili Baba wa mbinguni siku nyingine tukaweze kutumikia na zaidi ya kile tumekutumikia. Ni kwa ajili ya wale Bwana ambao hawana kitu cha kutolea Bwana, Baba ukawabariki siku nyingine, ili Baba wakaweze kusimama na kazi yako kupitia kwa matoleo. Unapotenda hayo Baba wa mbinguni, sifa na utukufu na shukrani Bwana zikaweze kurudia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante.
Rose Madani, andamana na hao.
Hii ndio tutaitumia, huyu akuja aondolewe hapa. Kwa hivyo hiyo nitarudisha kwa ofisi. Tunastahili kurudisha kwa ofisi mbili na tuwapee moja. Kwa hivyo naomba wasimame. Hii cheti ni ya kutunzwa sana.
Yes. Yes.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, pendo na pongeza, nawe pongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Yes.
Wanatembea polepole wakisogea huko mbele wakicheza kwa maeneo makubwa.
Wanafurahi kwa sababu wameingojea kwa siku nyingi na siku ya leo imetimia. Naona wakitabasamu kwa sababu walitazamia kwa
Kwa hivyo ni saa 7 na dakika 40. Sawa? Kuangalia. Kuangalia huyu. 41. Kwa hivyo saa 7 imeisha. Saa 7 na dakika 41 namtangaza Ali Karani Leli na Margaret Zalambi Mwasokwe wawe mume na rafiki. Na tunawatangaza leo kupitia kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa
Mrs. Patrick Leli. Margaret sasa hayuko jina peke yake Margaret, lakini sasa atakuwa anaitwa Mrs. Wazazi wao na jinsi wanavyofurahia ndoa yao.
Kwa kile ambacho Margaret amewafanyia. Naona tabasamu kubwa sana wanapopewa mikono na mahali kwa kila leo. Jambo la kufurahisha. Asante sana Margaret na Leni kwa kile ambacho mmefanya. Ni siku yako Leni, ni siku yako Leni pamoja na Margaret. Hakuna siku nyingine tena kama hii. Kwa hivyo unaweza kucheza vile ingeweza kucheza na pasipokuwa na hofu na uoga, maana Leni huyo sasa ni wako. Tumekupea kwa roho safi.
Walionekana wakiwa mbali na wakaonekana wakiwa wamekaa kwenye jua. Kwa hivyo ikasemekana heshima yao, heshima ya leo ni yao. Kwa hivyo waketi pale. Baadaye tutasikia somo. Kwa hivyo msomaji hao wakikaa na watulie, atatusomea. Haya, naomba utulivu kidogo ili tuendelee na program.
Somo tutalipata katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 25. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufungwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavuni wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake. Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkeo, wala hawakuona haya. Bwana abariki neno lake.
Nataka tuzungumze machache kulingana na vile Biblia imesema. Leo ni siku ya harusi. Na kama vile sote tunajua siku ya harusi Ni siku ya furaha. Tumekuja hapa pamoja katika nyumba ya Mungu na tuko mbele yake kwa sababu ya kuwafunganisha mwanaume huyu vile katika ndoa takatifu na kama ilivyotengenezwa na Mungu, kwa sababu hivyo mtu atamwacha baba na mama yake, ataandamana na mke wake na wao watakuwa kitu kimoja. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ilianzishwa na nani? Yeye ni nini na ilianzishwa na nani? Sisi tulianza kupanga ndoa hii yao. Novemba yote tulikuwa tukipanga hiyo ndoa. Tukaenda kwa registrar, tukarejista ndoa hii, tukapewa permit na tukamaliza mambo yote. Sasa leo hii ni siku ya kupanda kile tulikuwa tukikiandaa. Na niulize, je, ndoa ni nini? Na ilianzishwa na nani? Kama vile maandiko yalivyotuambia, ndoa ilianzishwa na Mungu na Mungu mwenyewe akaitakasa. Kwa hivyo ndoa yenyewe ilitakaswa na Mungu. Mungu mwenyewe ndio aliitakasa. Tunaona vile maandiko yanavyosema, kama vile msomaji alitusomea, Mungu mwenyewe akasema sio vyema mtu akae peke yake, nitamfanyia mwanamke awe ampendezaye, amfaaye, awe msaidizi. Sio yaani huyu ulipomuona unaona anakufaa. Umelala sikuli yao, mpe kipaza sauti atuambie kama haimfai, tukomeshe hiyo, nirudishe barua kwa serikali. Anayekufaa huyu ulimuona anayekufaa, basi peana basi.
Ndiyo, ananifaa.
Biblia inasema kwamba msaidizi anayemfaa, na Biblia inasema kwamba msaidizi anayefanana na yeye. Kwa hivyo Mungu alipoanzisha ndoa alimchukua mwanaume akamletea mwanamke anayefanana na yeye. Hebu angalia bibi yako, wale ambao wanaona, ukimtazama vizuri anafanana na wewe. Uliza huyu mzee bibi yangu, anamuuliza wewe ni dada ya mchungaji wangu, mimi ni pasta wa mchungaji. Maana Mungu anasema kwamba atakapokuletea huyu utafanana na yeye. Ndio maana anasema kwamba aliutoa ubavu akakuandalia, basi akakuletea. Ndio maana anasema kwamba iliyodeiniwa na Mungu ndoa. Ndoa ilitakaswa na Mungu. Na basi Mungu akawaambia haya, walipoanzana, haya endeni. Sasa leo nitawapa barua alafu niwaambie haya anzeni, maana tumepanda, maana tumeanzisha. Ndoa takatifu ni ile ambao Mungu mwenyewe amelianzisha, na Mungu mwenyewe ile amelianzisha, amesema kwamba amekupa yule ambaye unafanana na yeye, akufaaye, umpendaye. Ona ndoa hii vile ilikuwa na furaha ikianza, itafika kiwango wawe na mtoto mmoja, waendelee wawe na watoto 10, wafike pahali wasomeshe hao watoto, watoto wao wawane, wasonge watoto wao waame, hao watu watakuja kusalia wakiwa wawili. Chochote kinachokuwa kinakuwa na magonjwa yake. Mti ukipandwa ukifika mahali unapatwa na magonjwa. Watu wanapatwa na magonjwa. Ndoa naye huwa na magonjwa yake. Kwa hivyo nataka muelewe, mnapoanza na kukua, mtafika kiwango ndoa ianze kuwa inaanza kuingiliwa na vifaa. Magonjwa mengine yanafanya ndoa zetu Zofike, sisikutane, kudhoofika, kusozomana. Msiposikizana na kuaminiana, ndoa yenu inaanza kuwa na dosari, ni dosari. Inaanza kuwa na tashwishi. Tashwishi, dosari, nini, yoyote mtasema. Kwa hivyo ni lazima Ali uwe una msikiza huyu Margaret. Naye Margaret lazima awe mnasikizana. Na mkisikizana mtaaminiana. Ni lazima, unajua ndoa nyingi za huku Ukambani huu zinakuwa na dosari sababu ya kukosa kuaminiana. Hata mama mwingine atadanganya mume wake mkiwa hapa. Ampigie simu amuulize na kuuliza, Nzame, uko wapi? Ah, mimi nishapata motorbike. Na umekaa chini unaangojea nyama. Sasa ndoa inaanza kuingiliwa na upepo. Sasa mzee anaanza kuwa na hivi. Yaani ndoa inaanza kuwa na nini wewe? Unasoma nini wewe? Ndoa inaanza kuwa na nini? Arashirashi. Kuyumba yumba. Haya. Ni lazima ndoa ili ikae iwe faithful na ndoa iwe kamilifu, lazima sisi sote tuwe tukizungumzana. Yaani we communicate. We communicate together. Issue ikija, you communicate. Kama ni hali ya pesa imekupata wewe Ali, uzungumze na huyu. Muongeleshane, ni kuongeleshana. Muongeleshane, umwambie kikwenu, naye akwambie kikwao, muongeleshane ili mpate suluhisho. Usipate mambo yako peke yako uanze kusema kwamba hakuna pesa, hakuna pesa. Zungumza na huyu mama. Zungumza naye, muelewane, mpatane. Anampigia mume wake, anamwambia, "Halo, mtoto ni mgonjwa sana, tunampeleka OC. Tafadhali tuma pesa ya dawa haraka asikufe." Na unataka kuenda kupeleka katika mambo ya chama. Unataka kupeleka pesa kwa kikundi. Na usiniambie kama msichana mwingine aliambiwa, aliulizwa swali nitakuuliza. Utaupenda kukiwa katika hali hii hii? Akasema itategemea. Kuwa naye ili ndoa yenu unaoipanda isipate na magonjwa, usiwe kutegemea. Kila mtu anajua shida zake, uko na noti zako, na kila mtu anaelewa na responsibility zake. Hii nitaipatia pasta, aloko pasta, na kuomba katoto na kugogo kwa pasta hayo wengine.
Ephesians 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
Enyi waume wapendeni. Responsibility ile kubwa katika hizo teni yako enyi ni kumpenda mke wako. Second one is to give security and protect. Ataanza kunenepa hivi. Hata kama amekonda, ataanza kufanya nini? Anenepe hivi. Maana ako na ulinzi wa kutosha. Wewe utakuwa mtu mbaya sana ukimwoa binti ya mtu na akienda kulala awe ana sio protective, ana ulinzi, awe ana ulinzi, awe ana usalama. Akiwa kwao hakuna usalama, tuambie sasa, hatutakupatia. Kwa hivyo ni lazima yeye uwe mlinzi wake. Na
Wanapoendelea kuingia hao waimbaji, tuomba muhusika waketi tafadhali, kwa sababu wataenda pale kuchukua hiyo nafasi ili wapate kuhitimisha mambo mema. Wako marefu.
Ya kusherekea ushindi wa Bwana, ya kusherekea ushindi wa Bwana kwa watoto wetu walioko mbele zetu, waliojitunza na kufikia leo wanavuka ile ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Niliyeko mbele yenu ni Magdalene.
Siku ambayo tulikuwa tumeingoja siku nyingi, tumeiombea na tunashukuru Bwana amekuwa mwaminifu kwamba ameweza kutufikisha siku ya leo. Kwa majina naitwa Mama Mkala, nimeokoka na mpenda Bwana. Amen. Karibuni na Bwana wabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Duo ama Lucy Wangare, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Natoka Deliverance Meli Kubwa. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo ametupa ya kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu, madhabahu haya ambayo tumepewa tunaiheshimu. Kusimama mahali hapa si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Amen.
Nashukuru ni kwa sababu ya maharusi wetu, watoto wetu. Bwana Mungu awabariki sana. Ni siku ambayo tumeiombea kwa siku nyingi, lakini Bwana ameifikisha ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho ningeomba wazee, vijana, wa mama, watoto ni vigelegele tu ili tuweze kupamba nafasi hii ya ukataji wa keki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati nitakapokuwa nikinena, nahitaji sauti yako ili tuweze kuendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepita katika kipindi ambacho ni kirefu, kuanzia asubuhi mpaka wakati huu tumefika wakati wa jikoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kipindi hiko kingine chote tumeona kikiwa salama, ni kwa sababu kimepambwa na uimbaji, kimepambwa na kudansi na hata neno la Mungu la kutia nguvu na hata katika mambo yote. Bwana asifiwe. Imefika ni wakati mzuri.
Hallelujah.
Maharusi wetu tunawapa pongezi ni kwa sababu ya nafasi hii. Kuna unga, kuna maji, kuna sukari, kuna mayai na vitu vingine vilivyo hapo ndani. Niwaambie hivi, tumekuja kusherekea wakikata keki. Yule aliyetengeneza hii keki, ikiwa kuna kitu kimoja kilikosekana, hii keki haingefika mahali imefika. Naombwa kushiriki katika maombi ya kuwaombea usiku na mchana. Usione kuwa ni kawaida. Wakati ninapokata keki hii, najuanga ni kwamba ni mzigo nimejiwekea ya kuwaombea maharusi hawa. Bwana asifiwe. Ni kwa nini nasema hivyo?
Amen.
Wakati ambapo unakula hii keki ama wakati nakata, ninakata ili niweze kusimamia upendo wao usiwahi katika milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu ni kwa ajili ya wakati na majira haya. Angalia Bwana, mbele zetu tuna chakula ambayo Bwana ni keki. Nibariki Bwana mbele zako Jehova. Ninaomba Bwana tunapokuitumia Bwana tupate kuwa afya katika miili yetu. Ni jina la Yesu naomba tukiamini.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Karibu maharusi ili tuweze kukata keki. Kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki, kata, kata, kata,
Dada, wote wanaangalia waone lile tendo ambalo utalitenda. Karibu uweze kumlisha. Mlishe, mlishe keki, mlishe, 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 mlishe keki, mlishe. Mlishe maji, mlishe, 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 mlishe maji, mlishe, mlishe. Haleluya, mlishe maji, mlishe, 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 mlishe maji. Ni wakati wako sasa. Mlishe mmeo kwa upendo wote. Ndoa inaanza sasa. Ndoa inaanza. Mlishe, mlishe maji, mlishe, mlishe. Haleluya, mlishe maji, mlishe, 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 mlishe maji. Ni wakati wako sasa. Mlishe maji, mlishe, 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 mlishe maji, mlishe, mlishe. Anawalisha wazazi ambao wamesimama pamoja naye, ambaye alikuwa akiongea na yeye. Anamlisha, anamlisha, anamlisha. Tupigie makofi, tupigie makofi anapomlisha mzazi. Lisha wazazi wa kiroho. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi na vigelegele wanapowalisha wazazi wa kiroho. Si kazi rahisi hawa watoto kufika mahali wamefika. Imegharimu wazazi hawa wa kiroho kukaa nao kwa siku nyingi, kuwafundisha, hata kuomba pamoja nao, kufunga, kula na kunywa, wamejinyima siku nyingi ili wakaweza kuwaombea watoto hawa. Kwa hivyo wanapowalisha wazazi hawa wa kiroho wanatoa baraka ni kwa ajili ya siku ya leo wanapoenda na kuanza siku na ndoa yao maishani mwao. Kwa hivyo ninajua ya kwamba wakati wazazi wanapokula hiyo keki wanatoa maneno ambayo ni ya kuwabariki watoto wale. Wanafurahia, wanasherehekea. Kuna wakati walikuwa wakilia wakiwaombea, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha. Ni kwa sababu ya malipo. Siku ya mwisho itakapofika, kutavishwa taji ya uzima ni kwa ajili ya watoto hawa. Tukiwa tukiwashughulikia watumishi wa Mungu tukiwa pamoja. Tulikuwa hatuko pamoja, lakini tangia sasa tutazidi na zaidi na zaidi. Watumishi wa Mungu. Kazi ambayo wazazi walioifanya si bure, si bure, si bure, baba yangu. Umeiona matunda siku ya
Familia ya msichana, familia ya msichana.
Familia ya msichana. Wanapomaliza hao, tupate familia ya kijana.
Familia ya kijana tafadhali.
Familia ya kijana, Njooni tuongozane tusalimie hao.
mkuje hapa. Masaa yameenda, masaa yameenda.
Masaa ndio hayo.
Hiyo ni familia. Hiyo ni familia inakuja.
Yote hiyo ni familia.
Hiyo ni familia.
Hiyo ni familia.
Hiyo ni familia.
Asante.
Msichana, tunaenda kwa kanisa ya wavulana. Tunaenda kwa kanisa ya wavulana. Tukimaliza katika familia, tunaenda kwa kanisa ya mvulana. Yaani kanisa ya mvulana.
Wasonge mbele hao vijana. Wale ambao vijana.
Deliverance Church.
Deliverance Church ndio hiyo. Asante, Deliverance Church.
Hiyo ni Deliverance Church.
Hatimaye ni leo,
ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Switi, switi baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo switi
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki Azae na tulee
watoto wazuri.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii.
my love. Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, sweetie nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii.
my love. Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Kanda anaja kanda. We.
Ni mambo ya maana. Asante.
Kuna mama mwenyewe mvuna mke.
Afunge macho.
Kikala kuna wako kwarekeziwe.
Kabisa. Bado tunasubiri kama kuna request ya nini.
Huyo anaenda mitihani. Karibuni, karibuni, karibuni.
Amechagua hajachagua?
Alichagua na akapata.
Chombo kiwabo kabana.
Kiwao.
Chombo haya sima ya msezangu mlamu wabo. Vimutsikale mnamkaribisha na utu wosi twangala wa kusagarira patapate takale ya sabuni amakira.
Kwa hiyo jamani, tunasema namna hiyo.
Kwa Yesu.
Kabla bwana na bibi harusi hawajakaa, lazima tuwakalishe, lazima tuwakalishe, kwa sababu wamechoka.
Wenye utungu. Lazima tuwakalishe. Tuwakalishe. Wamechoka.
Wacha tukue wenye haraka, unabarikiwa sana Na tuko nao sasa.
Mkono wa Bwana mbona tu, haleluya. Avoya yenu kupenda.
Kwa haraka haraka jamani, huyu ni mtu Margaret ameingia kwa boma, hata kama hakuna vigelegele zenye mnapiga, wacha tumkaribishe na kitu kidogo.
Kwa haraka haraka. Margaret ndio huyo. Ehe. Tafadhali tunataka huo mwanya hapo kwa sababu ya web.
Tafadhali,
Tafadhali. Tuende kwa haraka haraka kwa sababu ya muda.
upungufu wa hali ya hewa.
Tafadhali. Waves. Waves. Chap chap.
Mahali ulipo, mahali popote, ile kitu uko nayo, wacha tukaribishe Margaret ajue amefika.
Ni chochote ulicho nacho.
Mwingine alikuwa na maji ya mari, si ndio?
Naloka na maziamare. Naloka na maziamare.
Mimi napitia kwa miguu tu.
Kwa membe yu wazana wa kwa membe yu. Mimi naloka na maziamare.
Aya, aya, ndio tundaka.
Mwene hupata goma. Upiga teki maksimumo. Waves tafadhali mnaniziba.
Mnatuziba waves
Munanihoka mtswano wangu muno.
ama wanatoka ogere.
Mkazi ha?
Haya,
Hapa yomvula kapa membe yukavunza paka kafika kule.
haya, twende mdune.
Haya, haraka haraka.
Tunasema tunakaribisha Margaret jameni, chochote ulicho nacho, hata kama ni shilingi 1, wacha tukaribu Margaret akaribie, na tunasema Margaret akaribie.
Chochote alicho nacho jamani. Asante, mimi nimeanza mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ndio huo. Abarikiwe ni yule anayetoa.
Asante watu wa mama jameni, nani kama hawa?
Nyuma kidogo. Haya, kalisheni.
Asante sana mzee.
Wapi nduru kwa mzee wetu?
Nani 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 mwingine tunakalisha?
Wapi nduru kwa mzee wetu?
Nani mwingine tunakalisha? Tukalishe wageni jameni, wamechoka. Nani nani nani?
Nani mwingine? Jamani, sasa mwingine huyu na baba yenu
Margaret zikala sinani
utanao naye bwana harusi msimona kavarire marenje.
na bwana harusi ala hapa
Hai, kavarire marenje.
hata rezo wasambieni. Asante sana, asante sana.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Nani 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 mwingine?
Vigelegele kwa Yesu.
Nani mwingine?
Waliokoka, wale waliokoka mikono juu. Mkono unaotoa
Unabarikiwa zaidi.
ndivyo unabarikiwa.
Asanteni sana, asante sana, asante sana, tumeshukuru sana.
Asante.
Wacha Margaret na wanawake na wasimamizi wakae wapumzike.
Niko wakae. Tafadhali nimesema. Asante sagala mwene huu.
Sagaleni sanani unamanya magulu gauchungu, lakini jana sikira wira unamba naona nyirinyiri kumba ni vipata ela kwenu ni kuro kama ziamare.
Karibu kwenu. Bado kuna wade. Kumba. Ni vipata. Maziamare. Asante sana. Nimesema huko nyuma hili tenti ni la wageni tafadhali.
Tuwapee hiyo wasafi.
Kwa Mujitanga. Asante sana.
Mwenyeji kiora watu
Angalia utamu.
ndagezina gaba
Wakiongozwa na Samuel Jajrai akiwa kipaji.
ninalaga nikoro viki ya kwanza ya mlole. Asanteni sana mami.
Samuel Mungai, DJ.
DJ Kanyaga.
Tunaenda na muda, tunaenda na muda.
Hata kama tumechelewa, sio kupenda kwetu, ni hali ilivyo. So tunawaomba tafadhali, wenye mko kwa tent ya bibi na bwana harusi, tunataka kuanza program officially, tukiambia Mungu asante kwa kuwaleta salama.
Aha. Asante. Na baada ya maombi tutakuwa tunaweza kupata shairi fupi kutoka kwa ndugu yetu pale.
Ndio.
Tunakushukuru kwa maana Mungu hakuna aliye kama wewe. Tazama Bwana, imekupendeza siku ya leo kutusanya mahali hapa Baba, ni kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Baba, tazama Mungu wangu Baba, tumefika hapa Baba kwa msafara huu unaojua unaofahamu Bwana. Enda Baba ukaweze kutuongoza mahali hapa Baba, na tuwezi bila wewe Mungu wangu. Mungu wangu Baba, imekupendeza Baba kutuleta maharusi yetu mahali hapa Bwana. Baba, tazama Mungu wangu Baba, ni mapenzi yako bali si mapenzi yetu Mungu. Na angalia Baba, kama kunazo nguvu za giza ambazo Bwana zimesambarika Bwana mashetani, nenda kinyume na kuzilani katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushinda zende katika shimo la giza. Baba yangu onekana Mungu wangu, usionekane mwanadamu. Takapoanza Baba ibada hii Mungu wangu Baba, ukaweze kuona wewe ukitenda jambo katika ndani ya maisha yetu. Naomba yeye machache na mimi na kwamba Mungu wangu ushasikia na utatenda sana mapenzi yako. Ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru.
Amen. Amen. Asante sana mama kwa kutuweka mbele za Mungu.
Haleluya, haleluya. Haya.
Asante.
Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wameoana kwenye ndoa takatifu. Magi kwako sijaona la udoa la uchafu. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele. Hayawi hayawi huwa wamelonga Waswahili, siku ilotarajiwa tulidhani iko mbali. Maharusi ndiyo hawa mbele zetu mewasili. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Amin.
Neno la Mungu lasema malazi yaheshimiwe, kwenu wala si hekima ndoa ikachafuliwe. Mkadumu kwa heshima, sifa nyingi mpaliwe. Mungu awape baraka, ndoa idumu milele.
Amen.
Dada Magi, tunda jema umetunzwa na wazazi. Karani simfanye ngoma kupiga kumchuna ngozi, na kusihiki mapema usiharibu mchuzi. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Amin.
Dada mie nakwambia wende mtunze mumeo. Ndugu nawe nakwambia wende mpende mkeo. Fitina mweze kimbia za wadaku wapitao. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Amen.
Kelele nyingi si dawa ya kutatua mizozo. Magi ukikosewa Yesu yupo wa uwezo. Usende haribu hewa, penzi kapenya vikwazo. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Amen.
Maneno ukiyapime kutoka kwako kinywani, hasa kwako dada Magi uendako ugenini. Ndoa yenu isimame, muepuke visirani. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Amen.
Msikae barazani kusimanga majirani. Siri zenu za nyumbani msizimwage ndani. Kuna mengi mashetani wasiopenda amani. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele. Wazazi mkawapende, mtazichota baraka. Mabaya msiwatende, ibilisi tawacheka. Mwisho kuwa kama mende, ndoa yenu kuvunjika. Mungu awape baraka, ndoa idumu milele. Nilipofika ni basi, hapo ndipo nasimama. Tusije kwenu kwa kesi, naomba tuje kwa wema.
Msendeleta visasi, penzi mkalisukuma. Mungu awape baraka, pendo lidumu milele.
Asante sana.